Shekalaghe amesema hayo leo Disemba 10, 2021 ofisini kwake jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Nitoe wito kwa wamiliki wote wa maduka ya dawa kuto kuweka matangazo katika milango ya kuingilia au katika mabango yanayoelezea jina la duka lake. Kumekuwa na utaratibu ambao umezoeleka sasa, baada ya wamiliki hawa kupata vibali, anaanza kuongeza mapambo kwenye duka lake akiandika ushauri bure, au anaweka picha ya daktari nje ya mlango kuweza kuwapotosha wananchi kana kwamba kuna huduma za tiba zinapatikana pale. Kwa hiyo niwaombe sana wamiliki wa maduka ya dawa kuacha hivyo mara moja, na endapo tutakapopita na kukuta kwamba umetangaza biashara yako, sheria inatueleza kwamba tunapaswa kukufungia ili uweze kufanya utaratibu mwingine wa kuanzisha kituo kingine cha kutolea huduma na sio duka la dawa.
Pia ametoa wito kwa wananchi kuacha matumizi holela ya dawa.
Nitoe wito kwa wananchi kwamba dawa ni sumu na huleta madhara pale ambapo zinatumika isivyopaswa. Ni muhimu kuzingatia matumizi sahihi ya dawa, ushauri wa wataalamu wa afya ili kuleta matokeo mazuri ya tiba za magonjwa yanayotukabili. Tuepuke kununua dawa katika maduka ambayo hayajasajiliwa na Baraza la Famasi. Maduka haya tunaita ni maduka bubu, hayajasajiliwa na Baraza la Famasi kwa sababu mbalimbali, na pia hata wauzaji wanaokuwepo katika yale maduka hawatambuliki. Sisi tutaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba huduma za dawa zinazotolewa ni zile ambazo zipo kwa mujibu wa kanuni, miongozo na sheria ambayo inasimamia. Nitoe pia wito kwa wanataaluma wenzangu wa famasia, fundi dawa sanifu, fundi dawa saidizi kuhakikisha kusimamia misingi na maadili ya utoaji huduma katika taaluma hii ambayo tumeisomea, ambayo sisi tumepewa dhamana za kuangalia wananchi waweze kupata huduma zilizo bora na kuwaepusha na madhara ambayo yanaweza kusababishwa na matumizi holela ya dawa.
Baraza la Famasi ni taasisi ya serikali iliyopo chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, na imeundwa na sheria namba 1 sura 311 ikiwa na jukumu la kusimamia taaluma ya famasi nchini, hususan usajili wa wanataaluma wa fani ya famasi na kusimamia utendaji na mienendo yao. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Galafoni.